Vokaa akaniambia nenda tu uje kesho, ambapo sasa ndio leo nilivyoenda.
Leo.
Sasa leo nilivyoenda mara mwisho akaniambia kwamba ni kideri na salmonella. Sasa wakaniambia kwamba hii inasababisha tu na hali ya hewa ya kubadilika. Hali ya hewa tu inabadilika ndio inatokea hivi. Na jana wakaniambia kwamba tumia aloe vera kidogo inaweza ikasaidia kinga ya mwili ikaongezeka na makali yakawa yamepungua.
Kaboost.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Na mpaka leo alikufa mmoja. Lakini mpaka jana usiku walishafika 11. Kwa hiyo na wewe wakaa 12. Mwisho kideri.
Hapa alikuwa anasubiria miezi mitatu ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 9.
Ndio angewapa chanjo tena.
Ehe.
Jona, rekodi zako ziko sawa au kuna mahali ulimisi?
Sasa ziko sawa.
Hapo kwenye chanjo, kitu ambacho mnatakiwa kujua nyinyi wafugaji, kideri kinapatikana lini sana? Ni msimu wa jua kali. Kama una kuku wako saizi umefikisha miezi miwili hujawapa kideri, nenda kawapatie. Msimu wa jua kali, sayansi inaonyesha wale wadudu wanachoka mapema, kwa sababu chanjo ni wadudu tunaweka kwenye kuku. Kwa msimu wa jua kali wale wadudu wanawahi kuchoka. Kwa hiyo sasa, licha ya kwamba tulikuwa tunasubiria tarehe 30, lakini inawezekana kwamba wale wadudu wanaweza kuwa wamefanya
Wamechoka.
na hiyo inaonyesha kwa sababu kideri, kama ingekuwa ile kideri miezi mitatu imepita, usingekuta kuku hapo. Wale hao kuku bado wako, kuna ambao wako strong, kuna ambao ndio hivyo wamekamatwa. Ndio maana unakuta sasa hizi tunakuta wanakula. Tusingekuta kuku hata mmoja. Kuku 70? Tusingekuta hata kuku mmoja. Kwa sababu ya majira, huenda labda tumetaka na nyinyi pia mje, kwa sababu najua mnafuga, muone kilichotokea. Kifamilia sisi tunasema hii ni ajali ya mradi. Kwa sisi kama familia Kuku Uchumi huwa tunajali, tuna mikakati kwenye eneo la maisha ya kawaida kama tunavyozungumzia kuhusu mambo ya misiba, lakini hatuwezi tukaacha mwenzetu mradi unapopotea. Kwa tumeitana, cha kwanza tubadilishane mawazo, tujue kwamba hili linaweza likampata mtu yoyote kwa wakati wowote. Kumbuka chanjo hazijapita, iko ndani ya nini? Ya chanjo.
Yeah.
Safi kabisa. Na nili
Beni Mpete 3,000.
Beni Mpete 3,000. Hizo hao mtakutajia, mimi nawajua wote.
Una vitamini ukawapa. Vitamini. Ukabusti na vitamini.
Sawa, wewe rusha tu. Sawa, huyu anarusha Eva 5,000.
Na mimi nitarusha 5,000.
Eva nani?
Eva Doya. Edes naye anarusha. Wewe andika anarusha ni 95, sio?
Naam.
Tumepata cash hizi hapa 95 na M-Pesa ambazo zimeshasoma.
Hapa naona moja ya Eva.
Weka na hiyo kwangu imeshasoma.
Ya nani?
Bado anaangalia, bado hajasema.
5,000 nimesema.
Sasa huyu ni ahadi ya kesho. Ya jioni, amesema tutuma jioni.
Itakuja hiyo maana mimi nishapata message.
Wale ambao mmeshapata message zenu ni wangapi? Eva, Zaituni, Edes 15,000, sio?
Na mimi hapa.
95 jumlisha 15,000.
110,000.
110,000. Jumlisha zitakazosoma jioni.
Lakini kuna kutoa jamani.
Za jioni ziko ngapi?
Za jioni
Za jioni zitakuwa
2.
Kuna 10,000, 20,000, 25. Haya, sisi tunaamini bwana jioni zitasoma. Kwani laki na elfu ngapi? Hapa na 5,000. Jumlisha 20,000.
Laki na 5,000.
25.
61.
Jumlisha laki na jumlisha 25,000. Inaleta pole ya changamoto iliyotokea kwa Cosmas. Cosmas, chukua hizi pesa. Cosmas, sisi tunakupa hii pesa kama ishara ya kwamba usikate nini?
Tamaa.
Tuko pamoja. Hii pesa ni alama. Hatumaanishi kwamba utasolve ma challenge yako. Wewe endelea kupambana kama wewe mpaka kitu kitokee. Maisha sio rahisi. Maisha yanahitaji kupambana. Lakini unapokuwa uko na timu ya watu ambao wako na wewe, inasaidia kukutoa hamasa zaidi. Si ni kweli jamani?